Karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Tent of Knowledge. Siku ya leo nina ujumbe mfupi kwa ajili yako. Tunaendelea na somo letu la katika ulimwengu wa roho, lakini naguswa kuzungumza na wewe ujumbe mfupi kwa ajili yako. Kuna watu wengi sana ambao Mungu aliwasaidia na akawatoa kwenye mitego ya Ibilisi. Maana yake mashetani yaliokuwa ndani yao yalitolewa katika maombi kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi nao. Lakini baada ya mashetani hayo kutolewa ndani yao kwa sababu Mungu ana kusudi nao, hawa watu wengi sana ukifuatilia leo walipofika ni wana mashetani bado ndani yao, kwa sababu magonjwa yao yalikuwa yanawasumbua yamerudi. Swali ni kwa nini watu wengi sana ambao walienda wakaombewa wakafunguliwa, matatizo mengi yanarudi kwao? Kwa nini? Sababu zinazopelekea watu wengi walioombewa na wakafunguliwa matatizo kurudi kwao ni kwa sababu hawataki kumtumikia Mungu. Mungu anapomfungua mtu huwa anataka yule mtu amtumikie. Mungu anapomfungua mtu huwa anataka yule mtu amtumikie. Unaposoma kitabu cha Marko sura ya 5 na mstari wa kwanza, Biblia Takatifu inatufundisha kwamba kuna baraka za kumtumikia Mungu baada ya kufunguliwa. Kitabu cha Marko kinatufundisha kuna baraka za kumtumikia Mungu baada ya kufunguliwa. Kitabu cha Marko sura ya 5 na mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: wakafika ng'ambo mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara akatukia mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake alikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi na pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu ya kumshinda. Huyu mtu ana mapepo. Watu wamehangaika eneo lile, wameshindwa. Mungu anachukua ukuu na kuonyesha nguvu zake. Biblia inasema hivi: na siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Angalia huyu mtu anavyoteseka. Angalia shida anayopitia, anajikatakata kwa mawe, anamwaga damu, miba inamchoma. Huyu mtu anapiga kelele, analia. Lakini Biblia inasema hivi: na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe, mwana wa Mungu aliye juu? Cha kwanza cha kujifunza hapo, mashetani yanaweza yakaona katika ulimwengu wa roho. Yalimuona Yesu kwamba ni mwana wa Mungu, lakini anasema na kuapisha kwa Mungu usinitese. Mashetani yanajua kanuni za utendaji kazi wa Mungu, ndio maana anamwambia na kuapisha kwa Mungu usinitese, kwa sababu amemwambia pepo mchafu umtoke mtu huyu. Yesu alimwambia pepo mchafu mtoke mtu huyu. Pepo akasema na kuapisha kwa Mungu usinitese. Maana yake nini? Mashetani yanajua kanuni ya ufalme wa Mungu. Pia anasema akamuuliza, jina lako nani? Akajibu, jina langu ni Legio, kwa kuwa watu wengi. Biblia inasema hivi, akamsihi sana asiwapeleke nje ya mipaka ya nchi ile. Mashetani yanaomba kibali, ina maana yanajua utendaji kazi wa Mungu. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilishwa. Pepo wote wakamsihi awapeleke, akaingizwa kwenye nguruwe. Hapo tunaona kwamba huyu mtu alikuwa na pepo mchafu, amefunguliwa. Baada ya kufunguliwa, Biblia inasema hivi, wakamwendea Yesu wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye alikuwa na lile jeshi, wakaogopa. Biblia inasema na wale waliokuwa wameona walioeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Biblia inasema wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Watu wakamfukuza Yesu, mwenye pepo amepona. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye. Huyu mtu amefunguliwa. Baada ya kufunguliwa, anaanza kumsihi Yesu kuwa pamoja na Yesu. Maana yake nini? Huyu mtu anataka amtumikie Yesu, lakini cheki Yesu anachomwambia, lakini hakumruhusu. Yesu hajamruhusu huyu mtu kumtumikia. Kwa nini Yesu hajamruhusu huyu mtu kumtumikia? Yesu akampa kazi. Mungu anapokufungua huwa anakupa kazi. Na endapo hutaifanya kazi hii Mungu aliyokupa, ndipo pale hali yako ya kwanza inakuwa mbaya zaidi. Bali akamwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wako, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Mungu anapokufungua anataka uwaambie wengine habari za ukuu wa Mungu. Na kama hufanyi kazi hiyo ya kuambia wengine habari za ukuu wa Mungu, ndipo mashetani yanapokurudia. Kitabu cha Marko sura ya 16 na mstari wa 9, Biblia inasema, Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea wa kwanza Mariamu Magdalena, ambaye kwamba alikuwa na pepo saba. Yesu amefufuka tu, anamtokea mtu wa kwanza Mariamu Magdalena, ambaye hapo kwanza alikuwa na pepo saba. Mariamu Magdalena anatokewa kwa sababu alipewa kazi ya kwenda kuhubiri Injili. Ina maana alifunguliwa kutoka kwenye kifungo cha mashetani ili apewe kazi ya kwenda kuhubiri Injili. Huyo akisha sura Marko 16:10 Biblia inasema huyo akishika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wanaomboleza na kulia. Mariamu Magdalena alifunguliwa kutoka kwenye kifungo cha pepo kwa lengo la kumtumikia Mungu. Kumtumikiaje? Kuwaambia wengine habari za Kristo Yesu. Washuhudie wengine habari ya shida yako ili Mungu atukuzwe. Kama haufanyi hivyo, mashetani yanapokuja yanakuta huna ushuhuda wa Mungu ndani yako, ila umejenga imani ya mazoea, yanakupiga na yanakaa zaidi. Ndio maana watu wengi sana waliofunguliwa hawatendi kazi ya Mungu ya kushuhudia wengine, ya kutengeneza nguvu ya wengine, wanafungwa na mashetani. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka sura ya 8, huyu mtu alipotolewa mapepo, Luka sura ya 8 mstari wa 2, Biblia inasema na wahurumia mkutano kwa sababu yapata siku tatu amekaa nami wala. Kitabu cha Luka inazungumza Mariamu Magdalena wakati anatolewa mapepo. Kitabu cha Luka sura ya 8 na mstari wa 2, Biblia inasema hivi: na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo saba. Mariamu Magdalena tunaona hapa alikuwa na pepo saba na alikuwa na magonjwa. Amefunguliwa na Yesu. Tunakuja kuona kwenye kitabu cha Marko sura 16 na mstari wa 9 anapewa kazi ya kuwashuhudia wengine. Yesu anapokufungua anataka utumie kinywa chako, utumie nguvu zako, utumie uwezo wako kuwasaidia wengine. Na pale ambapo utasimama kuwasaidia wengine, ndipo mashetani yatakosa nafasi juu yako, nawe utasimama kwenye ushindi kamili wa Kristo. Lakini kama Mungu amekufungua, Mungu amekusaidia, na wewe hutendi kazi ya Mungu, mashetani yanapata nafasi ya kukaa zaidi na kukunyanyasa tena. Kitabu cha Marko sura ya 12 na mstari wa 43, Biblia inasema pepo hamtokapo mtu, pepo mchafu hamtokapo mtu, hupita mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Pepo anapofukuzwa anamtoka mtu, huwa anaenda kutafuta sehemu ya kupumzika, halafu husema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Pepo anapoondoka huwa ana desturi ya kurudi, ili asirudi kwako, maana unavyotenda kazi ya Mungu unakuwa na malaika walinzi wanakulinda. Faida ya kwanza kutenda kazi ya Mungu ni ulinzi wa Mungu. Unapokuwa utendi kazi ya Mungu unakosa ulinzi wa Mungu. Ina maana pale mtu anapofunguliwa, anaposhuhudia wengine, ndipo Mungu anazidi kulinda na kuutunza ule muujiza wake. Lakini mashetani yanapotoka huwa yanarudi kuangalia mahali pale, je, panamtukuza Mungu? Pamejazwa na neno la Mungu? Kama huna neno la Mungu ndani yako na ulifunguliwa, ndio sababu ya mashetani kurudi, na hali yako ya kwanza ya hali yako ya pili inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Kwa sababu gani? Nyumba yako imefagiliwa na uchafu. Ina maana bado umerudi kwenye desturi na kawaida ya mwanzo. Mungu alikusaidia akakufungua ili uwe ushuhuda kwa wengine. Wewe umekuwa si ushuhuda kwa wengine, bali umerudi kwenye kawaida na desturi yako ya kwanza. Badilika leo, jaza neno ndani yako, mtumikie Mungu, ashuhudie wengine, ndipo Mungu atakufungua na ushuhuda wako utadumu. Nafasi ya utumishi wa Mungu ndani yako itakuwa ni dhahiri, na Mungu wa mbinguni atakusaidia ili mashetani yasirudi yasikae ndani yako. Halafu usema, nitarudi nyumbani mwangu nilikotoka, hata akija aiona tupu, imefagiliwa na kupambwa, imepambwa na uchafu, imetengenezwa kwa uchafu. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia kukaa. Mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Mashetani yanaendelea kukutesa kwa sababu Mungu alikufungua mwanzo, hata kama ulikuwa humjui Mungu, alikufungua katika neema yake. Kwa nini alikufungua katika neema yake? Alikufungua katika neema yake ili umtumikie. Mungu amekufungua na wewe hutaki kumtumikia. Hali yako ya pili imekuwa mbaya kuliko ile ya mwanzo. Kwa sababu gani? Mapepo saba zaidi yamekaa ndani yako. Rudi leo ufunguliwe tena, utende kazi ya Mungu. Mungu wa mbinguni akupe kazi ya kuwashuhudia wengine na akubariki. Baraka za Mungu wa mbinguni zikae nawe. Pokea wito huu, kubali wito huu, rudi ufunguliwe, baraka za Mungu zikae nawe. Mungu wa mbinguni akubariki. Huu ni ujumbe kwa ajili yako. Ulimwengu wa roho unatenda kazi na ni dhahiri kwenye maisha yako. Subscribe, share na wengine, fungua macho ya wengine. Baraka za Mungu ziendelee kudumu ili muujiza Mungu alioutende udumu ndani yako siku zote za maisha yako. Libarikiwe jina la Bwana. Amen.